Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye ninaomba tu unifuatilie, maana hii kanda naileta chini ya dakika 10 ili usikize vile siasa ziko. Nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kwa mara ya kwanza baada ya usaliti kudaiwa Rigathi Gachagua kuonyeshwa usaliti huo, sasa kwa mara ya kwanza Rigathi Gachagua baada ya kung'atuliwa mamlakani amekubaliana peupe na rais wa sasa, Rais William Ruto. Na katika kanda hii nitakuwa nachanganua kwa undani ni kivipi wamekubaliana viongozi hawa wawili, sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Kabla niendelee, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu ni kushukuru nyinyi nyote, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kubonyeza kitu hapo chini kimeandikwa subscribe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like na barikiwa. Karibu nikufahamishe zaidi. Vile mnajua, siku ya Jumamosi Raila Odinga kutoka taifa la Kenya ni miongoni mwa wale ambao wanaenda kupigiwa kura za kumchagua mwenyekiti ambaye ataendesha shughuli zote katika tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia. Na Raila Odinga amekuwa akipendekezwa na serikali ya Rais William Ruto, na Ruto amekuwa akimpigia kampeni kuhakikisha kwamba Raila amechaguliwa. Lakini Rigathi Gachagua amekubaliana peupe na Rais William Ruto haswa kwa ndoto ya Raila Odinga kuchaguliwa katika tume ile ya AU. Katika mtandao wa Facebook wa Rigathi Gachagua, naomba tusome ni kipi ambacho ameandika, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua maandishi yake ambayo ameyatumia kwa mtandao wa Facebook. Rigathi Gachagua ameandika hivi, ameandika kwa lugha ya Kiung'eng'e, lakini nitakuwa na tafsiri nikipata muda ama niingie kwa uchanganuzi. Rigathi Gachagua ameandika hivi: Kenya's finest Right Honorable Raila Odinga is undoubtedly the best bet for the African Union Commission chairmanship. Africa deserves the best. There is no doubt about Raila's worldview and the championship for African people. As a continent, we need a Raila Odinga character to all the Anglophone and the Francophone serves towards the continent of the future. His win in Addis Ababa imprints his quest for his Pan-African spirit he has lived and championed. Raila Odinga's win will be good and progressive for Africa. His victory will be a win for Kenya, our motherland. Rigathi Gachagua ametoa ujumbe mzito kuhusiana na safari ya Raila Odinga kuchaguliwa katika tume ya AU. Amesema Raila Odinga karakta yake ndio inastahili na inafaa kwa sababu amekuwa akipigania mambo ya Pan-African. Sasa Ruto ndiye alikuwa amempendekeza na kukampenia Raila Odinga. Sasa Rigathi Gachagua naye amekubaliana na mawazo ya Rais William Ruto kwamba Raila Odinga anafaa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa AU. Kumaanisha Rigathi Gachagua na William Ruto wamekubaliana pamoja, Haswa katika safari ya Raila Odinga kuchaguliwa AU. Tuingie kiuchanganuzi, kwa sababu sisi tunaangalia kutoka jicho la tatu, from our two ordinary eyes. Ujumbe wa Rigathi Gachagua kwa kukubaliana na Ruto kwamba Raila anafaa kuchaguliwa, ujumbe huu unamaanisha nini? Point number 1. Gachagua yeye, kwa mtazamo wangu, nadai haangalii ama hana mtazamo wa uchaguzi wa AU, ila tu ndoto yake na mtazamo wake ni uchaguzi wa Kenya 2027. Ikiwa Raila anaenda kupoteza AU, ni njia moja ya kumkaribisha wafanye kazi kwa ushirikiano pamoja against William Ruto. Ndio maana yeye amezungumza ili aonekane yeye hana chuki na Raila Odinga, ili kutengeneza picha halisi, historia ya kisiasa. Raila akishindwa akirudi, waungane pamoja. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wakati muungano wa Azimio ulitangazwa kuwa upande wa walio wachache katika bunge la kitaifa na Moses Wetangula na kukiuka maamuzi ya mahakama, uamuzi ambao ulitolewa Azimio ndio ulio na wabunge wengi katika bunge la kitaifa, tulishuhudia wana ODM wakiongozwa na Junet Mohamed wakijitokeza na kusema ya kwamba hatuendi kushiriki katika kamati zote katika bunge la kitaifa. Hata Caleb Amisi nilimsikia mimi mwenyewe akisema ya kwamba Wamunyoro direct. Ndio maana Gachagua ameunga mkono Raila Odinga, yote yakigonga mwamba AU, Raila akuje waanze kushirikiana pamoja, kwa sababu wana ODM walisema Wamunyoro direct. Wamunyoro ni nyumbani mwake Rigathi Gachagua, kumaanisha kuna ushirikiano wa kufanya kazi pamoja. Point number 2, mbona ujumbe huu wa Rigathi Gachagua ulitolewa kabla ya uchaguzi kufanyika AU? Point number 2, Rigathi Gachagua anataka kuonekana yeye hana mambo yale ambayo anadaiwa kuwa nayo ya ukabila. Amezungumza ili milango ya kisiasa kufunguliwa kwake, kwa sababu ikifika 2027 hatahitaji kufanyia yule ambaye anaenda kuunga mkono kampeni katika eneo la Nyanza, Coast, magharibi mwa Kenya, ili akaribishwe, kwa sababu alimtakia Raila Odinga mema one time when he was contesting for AU chairmanship position. Number 3, ni ishara tosha kwamba there is no permanent enmity in politics. Hakuna uadui wa milele katika siasa. What do you think? Kulingana na wewe, mtazamo wako ni upi? Kwa sababu maoni hayo ni yangu na yako. Je, unakubaliana na mimi ama kwa nini Rigathi Gachagua akaandika ujumbe wa kumtakia mema Raila Odinga? Tutuandikia katika sehemu ya maoni. Please, ikiwa unatazama na kuomba tu utupe a like katika kanda hii. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozunguka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all. Be blessed. Na wapenda sana. Happy Valentine's Day.